Halo? Halo.
Mdashiru vipi?
Ya salama.
Kwema ndugu yangu.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ah, sasa nikuja kutembelea kwako hapa sijakukuta.
Ah, nimesafiri kwa kweli.
Ah,
Mm.
sawa sawa.
Muda muda mwingi unakuta
Tunachengana kweli. Nikija nilikuwa nimeenda Musoma. Nimekuja sema ngoja nimuone na jamaa yangu hapa tusalimiane. Ninapokuja sikukuti bwana.
Ya, hapo si, yaani muda mwingi niseme ukweli sikaagi kwa kweli niseme. Nakuwa kwenye mizunguko.
Eti kwenye mzunguko sawa sawa.
Niko kwenye mizunguko. Mambo yanaendaje?
Aisee safi. Aisee safi.
Nani Musoma una dili gani huko? Uvuvi au?
Hamna, Musoma huwa na nani? Nilikuwa nafundisha fundisha huko.
Okay.
Sasa hivi ndio ninafanya process angalau za kuhama kurudi Chato.
Ah, kumbe uliendelea na nini ya ualimu eh?
Bwana, tunajua baada ya kupata matatizo nikayumba yumba.
Okay.
Kipindi kile nilipopata matatizo form 4
Mhm. Eh, nakumbuka.
unakumbuka?
Pako sawa. Eh, pako sawa.
Basi nikayumba yumba hivyo nikayumba yumba, ilinichukua muda mrefu sana.
Eh, eh, eh. Ilikuchukua muda mrefu.
Maana tunaona tulikuwa tunamaliza wote 2002 form 4.
Mm. Ah, form 4 uliondoka nakumbuka.
Lakini form niliondoka ilikuwa kama mwezi wa tatu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuja kufanya mtihani 2006
Mhm. Mhm.
wa form 4.
Sawa sawa.
Nikafanya kama private candidate.
Ah, ndo ukaenda nini ukaenda ukafanya walimu. Walimu kwenye ngazi ya diploma.
Ya diploma.
Ah, okay. Ah, kwa sasa hivi unafanya process ya kuhama kuhamia na Chato.
Nikasema basi nikamshukuru Mungu tu kwamba angalau hata hapo basi.
Ah, ungehamia huku Chato ingekuwa vizuri. Unajua lazima uwaze hata kama unafanya kazi, ndugu yangu, waza kuweka chochote mahali popote.
Ni kweli.
Anzisha kimradi mahali, anzisha nini, kwa sababu unajua
Na ndio maana
mm.
maklasimeti, kuna classmate mmoja ndiye alinipa namba yako.
Okay, sawa sawa.
Akaniambia kuna mtu pale anaitwa kwenu kabisa pale amewekeza panaitwa Aje Farm.
Sawa sawa.
Ni jamaa yako ni fulani.
Okay, sawa sawa.
Basi akaniambia ukiongea na huyo ukimpata kuna vitu fulani atakupa ambavyo ni vizuri kidogo vinaweza vikakutoa.
Yaani kabisa, kwa sababu unajua ukija kustaafu miaka 60 ndugu yangu, ukija kuangalia ni mtihani kama una kitu ambacho umeweka
Aliniambia mambo mengi sana. Akaniambia angalia, yeye professional yake kabisa ni daktari, lakini aliamua kuachana akapambana na mambo mengine.
kabisa. Sana sisi kuna wakati ambapo tulikuwa nalipwa, nienda mpaka private, mimi fanya private, wanakupa mpaka almost 4 kwa mwezi.
Kwa mwezi sawa.
Yeah, sasa 4 kwa mwezi kwa mtu ukibweteka unasema inatosha.
Inatosha.
Sasa 4 ukija kuangalia kiuhalisia, ikifika muda ukistaafu inakuwa haitoshi. Uwekezaji ndio unaweza kukusaidia.
Sawa sawa.
Unaweza ukaendelea na kazi lakini ukaweka mahali kitu fulani, hasa kwenye kilimo.
Sawa.
Mfano ukifika pale Chato pale ardhi bado zipo, unaona, unanunua, unawekeza, unaandaa, wakati huo unaendelea na mambo yako ya nini.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unakuwa muda wako wa wikendi uko shambani, muda wa wikendi unaona.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi nashauri nikirudi nitakupigia, umeona. Kikubwa
Nipigie rafiki yangu nije tubadilishane, kwa sababu sasa hivi bahati nzuri
kikubwa kwanza tafuta shamba,
sawa
tafuta shamba kwanza, yaani hata kama ni huku huku Chato bado unapata mashamba ya ndani ndani, ukapata hata kwa shangaa unapata shamba zuri hata kwa eka shilingi 400,000.
sawa sawa
Ukipata ekari zako 10, unajua nyinyi bado mnakopesheka pia serikalini.
sawa.
Kwa hiyo ukitumia nafasi hiyo.